Msikilizaji, dakika ni ya 14. Yes, nitaka kusema 24, kumbe tarehe ni 24. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Dakika ni ya 14 tangu ilipotimu majira ya saa 3 kamili za usiku tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Karibu sana msikilizaji kwenye kipindi maalum. Nipo na mwalimu Montana, ni mwalimu wangu, mwalimu wetu na ni mwalimu wako pia. Karibu tumsikilize leo ana kipi ambacho anatukumbusha kwa siku zote, ambao mara nyingi tumekuwa muda huu ndo muda wetu wa kuzungumza yale ambayo yanatulisha ama ambayo yanatufanya tukue kiroho zaidi. Karibu sana.
Asante sana.
Mimi nimekuelewa, niko nje ya muda.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo katika mfululizo wa kipindi chetu. Kipindi kilichopita tulifanya marudio ya kipindi cha pili. Tumekuwa tuna series ya somo linalosema kustahimili na kuvuka katika nyakati ngumu. Kustahimili na kuvuka katika nyakati ngumu. Na leo ikiwa ni kipindi cha tatu. Na leo ikiwa ni kipindi cha tatu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Zaidi yako hapana Mungu kama wewe. Mbinguni hakuna Mungu kama wewe. Duniani hakuna Mungu kama wewe, wala chini ya nchi hakuna Mungu kama wewe. Viumbe vyote vinakutukuza, e Bwana. Viumbe vilivyo hai na visivyo hai vinakutukuza wewe. Nasi tunasema Bwana unastahili, na wewe utabaki kuwa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka rehema, e Bwana, maana neno lako linatuambia umejawa huruma na neema, huoni hasira upesi, wewe ni mwingi wa fadhili. Uturehemu e Bwana na utusamee e Bwana. Uturehemu na tubu kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya ndugu yangu anayenisikiliza. Turehemu e Bwana, sema nasi tena siku ya leo. Neno lako ni jipya kila siku, neno lako ni jipya kila siku, neno lako ni jipya kila siku. Achilia mafunuo mapya e Bwana. Kuna mtu mmoja atakaposikia mafundisho haya akapate kupona ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Nami nachukua damu ya mwanakondoo, nami nachukua damu ya Yesu Kristo, nanyunyiza kwenye Biblia yangu na kwenye notisi zangu, nanyunyiza kwenye masikio yangu, nami nachukua damu ya mwanakondoo, nami nachukua damu ya Yesu Kristo, nanyunyiza kwenye masikio ya huyu ndugu yangu anayenisikiliza, nanyunyiza kwenye Biblia yake, nanyunyiza kwenye daftari lako la notes. E Bwana, tufunulie fahamu zetu tupate kuelewa na maandiko. Nami ninamkemea yule mwovu, nami nakemea kila roho ambazo zipo kinyume na neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Kwa usiyenifahamu, kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza kipindi hichi cha Sauti ya Maarifa na Uponyaji, kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Montana Mpeleta kutoka Agape Ministry. Ofisi zetu ziko Malimbe, Mwanza pale Sauti, na nitatoa namba zangu hapa za simu pale mwishoni. Nitapokea kama simu mbili tatu hivi za watu ambao nitaomba nao. 0746 144 630, 0746 144 630. Somo letu linasema kustahimili na kuvuka katika nyakati ngumu. Kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia tafuta kujua chanzo, na kipindi kilichopita tukaangalia vyanzo vitatu. Tuliangalia vyanzo vitatu. Kipindi kilichopita tuliangalia vyanzo vitatu, na chanzo cha kwanza cha nyakati ngumu ambazo mtu anapitia tukasema inaweza ikawa ni Mungu. Tulisema Mungu anaweza karuhusu mtu apitie kwenye nyakati ngumu au kwenye majaribu. Mungu anaweza karuhusu mtu apitie kwenye nyakati ngumu au apitie kwenye majaribu. Lakini chanzo cha pili tukasema inaweza ikawa wewe mwenyewe. Wewe unaweza kawa chanzo cha kupitia kwenye nyakati ngumu au majaribu. Lakini chanzo cha tatu tukasema shetani anaweza kawa ni chanzo cha kusababisha mtu apitie kwenye nyakati ngumu au majaribu. Leo nataka tuangalie, tunaendelea pale pale kwenye kutafuta kujua chanzo. Kwa nini kujua chanzo? Ukijua chanzo cha tatizo itakusaidia kujua namna ya kutatua, kwa sababu matatizo yanakuwa yana vyanzo tofauti tofauti. Sasa kama yana vyanzo tofauti, hata madaktari wanafahamu, utakuta ule ugonjwa ambao ni wa kuambukiza ni watakavyoshughulikia ni tofauti na ule ugonjwa ambao sio wa kuambukiza. Lakini pia watakavyoshughulikia ule ugonjwa wa kurithi ni tofauti na watakavyoshughulikia ule ugonjwa ambao sio wa kurithi.
Kwa utakapojua chanzo itakusaidia kujua unatumia kanuni zipi au unatumia formula zipi kwenye kutatua hilo tatizo. Lakini pia utakapojua chanzo cha tatizo itakusaidia kuto kurudia tatizo. Yaani utakaposolve tatizo, utakaposhughulikia tatizo likaisha, au kama ni nyakati ngumu zikaisha, lisirudi tena. Sasa wakati mwingine tusipojua chanzo ni nini, kwa mfano tuchukue mfano tu wa kawaida, labda mtu ambaye anasumbuliwa na malaria, chanzo halali na neti, chanzo hajafyeka nyasi kuzunguka nyumba yake. Sasa huyu asiposhughulikia chanzo, maanake asipoweka neti, huyu anaposhughulikia tatizo lake inabidi baada ya kupona malaria inabidi aweke neti, aanze kulala na neti, lakini pia afyeke nyasi kuzunguka nyumba yake. Pale atakuwa ameshughulikia chanzo, maanake anakuwa ameshajua chanzo cha ugonjwa wa malaria ni kuto kulala na neti, lakini pia chanzo cha ugonjwa wa malaria ni mazingira machafu ambao yananizunguka. Kwa asipojua kwamba chanzo ni kuto kulala na neti na asipojua chanzo ni kuto kufyeka nyasi kuzunguka nyumba, ni rahisi kutatua tatizo la malaria akapona likarudi tena. Kwa nini? Hajashughulikia chanzo. Kwa unapojua chanzo itakusaidia kuleta solution ya kudumu kwenye ile changamoto ambayo unakuwa unaitatua. Labda unashughulikia tatizo la umaskini, chanzo ni nini? Na ndio maana kuna watu ambao ukimsaidia ukampa mtaji, baada ya muda shida inarudi vile vile. Kwa nini hujashughulikia chanzo? Labda chanzo cha huyo mtu ni fikra zake, hujashughulikia fikra. Hata ukimpa hela hujamsaidia, atarudi kwenye umaskini tena. Ndio maana kuna watu unampa mtaji, ule mtaji anapoteza. Kwa nini? Kabla ya kumpa hela lazima ujue chanzo cha umaskini wa huyu mtu upo kwenye kichwa, upo kwenye mindset, upo kwenye fikra. Kushughulikia kwanza fikra zake. Fikra ndo zinaamua yule mtu namna ya kutumia pesa, anavyofanya maamuzi kwenye pesa ambazo unampa. Sasa unakuta mtu akipata pesa, kipaumbele chake cha kwanza ni kununua nguo. Kipaumbele chake cha kwanza ni starehe. Kwa hiyo hata kama utasema nimpatie hela kwa ajili ya mtaji, ule ule mtaji ataenda kufanyia starehe. Pesa nyingi inamvuruga. Kwa hiyo lazima ushughulikie chanzo kwanza. Usiposhughulikia chanzo, tatizo linaweza likajirudia. Na chanzo, kama kipindi kilichopita tulisema chanzo inaweza ikawa ni wewe. Kuna baadhi ya changamoto watu wanazipitia, chanzo wala sio shetani. Unajua kuna wale walokole ambao kila tatizo likitokea haraka haraka ni kumkemea shetani. Na wakati mwingine kuna matatizo mengine unapita kwenye kipindi kigumu wala sio shetani. Toka kwa jina la Yesu, anakushangaa tu. Na anasema mambo mengine mnanionea tu wala sio mimi. Kumbe chanzo kingine ni wewe mwenyewe. Nakumbuka nilisema chanzo kinaweza kawa ni Mungu. Fikiria Mungu amekuletea shida, alafu kakemea, utamkemea Mungu? Mungu atakushangaa, mbona unanikemea? Kwamba hichi huyu nimempiga mimi. Kuna watu wanapita kwenye magumu wamepigwa na Mungu. Ni Mungu ameruhusu yale mabaya yapite. Nitakufundisha kule kwenye vipindi vya mbele. Kuna magumu ambayo mtu anaweza akayapitia, kuna nyakati ngumu unaweza ukazipita kama adhabu. Mungu ameachilia adhabu kwako. Kuna yale magumu ambayo unayapitia kama adhabu. Sasa yale uwezo ukakemea. Sasa unapita kwenye kipindi kigumu, lazima ujue chanzo ni nini. Kuna watu wengine ambao unapita kwenye wakati mgumu ulikosea. Kuna watu mnanisikiliza hapa, unapita wakati mgumu, chanzo huna mahusiano mazuri na wazazi wako. Kesi ya kumdharau baba na mama yako. Hata kama baba yako na mama yako hawajatamka neno, Mungu mwenyewe huwaga anaingilia kati. Unaweza kaa uko hapa mjini mambo yako hayaendi, kila unalolifanya halifanikiwi. Sio Mungu, kumbe chanzo ni wazazi. Sasa wewe hujajua, utaenda kwa waganga, utaenda wapi, kumbe chanzo ni wazazi. Inabidi uende ukatengeneze na wazazi kule. Na kuna watu wengine ambao unakuta huna mahusiano mazuri na wazazi, wewe unaenda kwa nabii. Yaani umegombana na baba na mama, hiyo kesi unaenda kuisolve na nabii au kwa mchungaji. Nenda kwa baba na mama ukamalizana nao. Ndio utaanza kuona maisha yako yananyoka. Kwa hayo magumu unayopitia, unapita kwenye kipindi kigumu, iwe ni mahusiano, iwe ni ndoa, chanzo ni nini? Kwa tunapojua chanzo ni moja ya njia ya kuanza kushughulikia. Ukishajua chanzo kwa 75% umeshashughulikia tatizo lako. Kishajua tu chanzo, umeshasolve kwa 75%. Ushawahi kuona wale watu wanaenda hospitali, au mtu anaumwa anaenda duka la madawa tu, anachukua Panadol.
Ule ugonjwa sio Panadol, labda ni malaria, wewe unachukua Panadol, anakunywa Panadol. Au ugonjwa ni tumbo, ni kolera, wewe unachukua dawa za mseto wa malaria.
Mm. Yes.
Kumbe cha kwanza pima kwanza, ujue chanzo ni nini, ndipo uchukue dawa.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu unanisikiliza hapa, unapita kwenye nyakati ngumu, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye kazini, tafuta kujua chanzo kwanza ni nini.
Mm.
Kuna matatizo mengine ni wewe. Kwa mfano, kuna kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 38 ule mstari wa 5. Zaburi ile 38 ule mstari wa 5 anasema hivi. Anasema, jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Unaona, Jeraha zangu zinanuka, zimeoza.
Mm.
Kwa huyu jeraha zake au maumivu yake anayoyapata sababu ni upumbavu wake, ni yeye mwenyewe. Kuna watu unapita kwenye nyakati ngumu, chanzo ni ujinga au ni upumbavu.
Mm.
Umeanzisha biashara, umepata hasara kwenye hiyo biashara. Kilichofanya upate hasara ni ujinga.
Mm.
Ujinga maana yake ulikuwa uelewi. Umewekeza fedha kwenye eneo ambalo huna maarifa nalo.
Okay.
Umesikia tu watu wanasema unaweza ukachukua mkaa kutoka Misungwi ukaleta Mwanza, hukuwa na maarifa ya kutosha.
Mm.
Hujui sheria, unavyochukua mkaa inabidi ufuate taratibu zipi, ukakurupuka kwenda ukachukua mkaa.
Mm. Mm.
Na kweli ni bei rahisi, labda umechukua Misungwi kwa 80,000 unakuja kuuza kwa 150,000 Mwanza.
Ndio.
Kuna faida kubwa, umesha calculate.
Okay. Mm.
Lakini hujajua kumbe kuna kibali. Kwa hiyo wewe ujinga wako ni kutokujua kuna kibali. Kwa hiyo umeenda kuchukua mkaa ukakamatwa, unaulizwa kibali, kibali unapigwa fine, unaingia kwenye hasara, biashara inakuwa imeshaharibika.
Mm.
Kwa kilichokuingiza kwenye yale matatizo ni ujinga wako.
Mm.
Kwa hiyo ukishajua kwamba kilichoniingiza hapa kwenye hii tatizo ni ujinga, tafuta maarifa kwenye hilo eneo. Solution yake ni kutafuta maarifa ili usirudi kwenye ile tatizo tena.
Maarifa. Tena.
Na wengine uzembe, wengine mdomo mchafu.
Mm.
Na ndio maana wakati mwingine hata kama ni upo umepanga nyumba, unashangaa unasemwa vibaya.
Mm.
Hebu jiulize swali. Yaani wewe nyumba nzima wakuseme mama atu, mama atu, mama atu. Yaani nyumba nzima wakuseme wewe.
Kwa nini mimi?
Majirani wote wakuseme wewe tu.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda fulani unafanya self assessment.
Mm.
Unafanya self evaluation.
Mm.
Unajievaluate mwenyewe. Kwa nini hapa kazini bosi anichukie, secretary anichukie, fulani anichukie, shida ni nini?
Mm. Mm.
Kwa nini hapa kwenye kwaya? Yaani kwaya nzima wakuseme wewe tu.
Kuna kitu.
Unaanza kusema mimi nina vita bwana, vita vya kiroho, tuombe. Kumbe shida ni wewe. Unaweza kuna mtu mwingine anaweza akakwambia bwana mtumishi, na leo kukataliwa.
Mm. Mm.
Kwa unavyomjua unasema ala hapa sio pepo, mdomo.
Mm.
Kwa huu mdomo wako mchafu unafanya watu wakuchukie, unafanya watu wakae mbali na wewe.
Mdomo umemponza. Eh. Ndio.
Kwenye kwaya. Kwa nini unasema kwenye kwaya nzima wananizingizia mimi natoka na kaka fulani?
Mm.
Jiulize swali, kwa nini watu wakuzingizia? Yaani ulikaje kaje mpaka watu waanze kutengeneza? Tunasema hivi, kwenye chochote kile ambacho watu wanakusema, wanakublame, hata kama si kweli, lakini kuna asilimia fulani kuna ukweli ndani yake.
Lazima kuna chanzo. Mhm. Mm. Okay. Mm.
Yaani unazingiziwa kitu, hata kama asilimia zote si kweli, lakini kuna percentage fulani, hata kama ni chache, kuna kaukweli fulani.
Mm. Kwenye 100 inawezekana kuna 20 kati ya 100.
Kwa hiyo usizingizie tu nasemwa, ninaonewa.
Mm.
Unasema wanazingizia natoka na kaka fulani. Jiulize, utakuta wewe na huyo kaka fulani muda wote mpo pamoja.
Ndio.
Unambebea mkoba, labda kaka anakubebea mkoba, mkitoka kwenye mazoezi ya kwaya mnaambatana, mnapikiana chakula.
Mm. Kuna namna mnatazamana. Eh.
Sasa kuna mazingira fulani ambayo yanatosha watu kuwasema vibaya.
Eh. Mm.
Kwa hiyo lazima ajifunze kufanya self assessment kwamba chanzo ni nini. Labda ndoa inasumbua.
Mm.
Labda kuna mtu ananisikiliza hapa, mume wako hatulii. Chanzo ni nini? Kwenye matatizo ambayo watu wanapitia kuna vyanzo vya aina mbili. Chanzo la kila shida ambayo unaipitia ipo kwenye maeneo mawili. Inaweza ikawa chanzo cha hilo tatizo ni tatizo la kiroho au ulikawa sio la kiroho lakini ni la kimwili.
Mm. Ndio.
Yaani sababu ambazo zimepelekea upate hiyo shida. Labda tuchukulie tatizo la uchumi. Tatizo la uchumi. Tatizo lako la uchumi ni tatizo la kiroho.
Mm.
Maana yake kuna nguvu za giza ambazo zinakupiga kwenye eneo la uchumi. Lakini kuna watu wengine tatizo la uchumi sio la kiroho. Hasa watu wanachokosea kwenye tatizo la kiroho unatumia mbinu za kimwili kutatua. Kwenye tatizo la kimwili unatumia mbinu za kiroho kutatua.
Mm.
Kuna baadhi ya changamoto hazihitaji kuomba.
Kwa mfano, wewe uko na gari lako hapa, umetoka likapata pancha.
Mm.
Unatatuaje hiyo changamoto ya kupata pancha gari? Unaanza maombi pale?
Maombi mpaka kukesha.
Unaanza kushandarize? Hapana.
Hapana.
Unatafuta fundi, yani unasolve ni kimwili kabisa, ni la kimwili.
Mm.
Pale huwezi ukaanza maombi. Na ukishaona, tuchukue pia hata kwenye ndoa. Kuna matatizo mengine kwenye ndoa ni ya kiroho.
Mm.
Maana yale yanahitaji maombi, yanahitaji mifungo, yanahitaji utoe sadaka.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini kuna matatizo mengine sio ya kiroho. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao ndoa zinasumbua, wewe mama mchafu. Zamani ulikuwa msafi, unasugua meno wakati wa kulala, kabla ya kulala unaoga.
Apiki vikaiva. Mm.
Siku hizi umebadilika, unalala mchafu. Hata wewe mwanaume havutiwi na wewe. Kwa hiyo unaweza kuona yule mwanaume anakaa mbali na wewe tu, huvutii, sio attractive tena.
Mm.
Uoshi mwili wako, muda wa kulala meno yananuka muda wa kulala, atakubusu, atakusogelea. Kwa hiyo kuna sababu zingine kwenye ndoa ni za kimwili. Yaani Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi.
Sawa.
Najua wewe hujaoa, lakini weka hii akiba.
Mm.
Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Anaposema malazi yawe safi, pale kitandani pawe pasafi.
Mm.
Mama, unaweza kuwa siku hizi wewe umeanza kuwa mchafu. Wakati baba anakuoa ulikuwa msafi, unapendeza, unavutia, unapaka marashi yako, lakini siku hizi umeanza kunyonyesha, unanuka tu maziwa, huogi, huwi msafi. Yule baba anaanza kuwa mbali na wewe. Kwa kuna unapoona changamoto zinatokea, wakati mwingine sio pepo, wala huyo mwanaume hajavamiwa na pepo, ila ndo nimesema chanzo inaweza kuwa ni wewe sio msafi.
Mm.
Lakini pia wakati mwingine mama, mume wako anasumbua, wewe ni kama kiredio, mdomo mchafu.
Mm.
Unaweza kuna mama wanaongea na uwezi kisaikolojia, uwezi ukashindana na mwanamke kwenye kuongea. Unaweza ukaongea moja akakujibu matano.
Sahi.
Alafu mwanaume sasa, kwa sababu kwenye mwanaume kubishana na mwanamke uwezi.
Mm.
Wewe utajibu moja na kujibu matatu, afu yanauma.
Eh.
Na wewe kwenye kushindana na maneno huwezi, basi unajikuta mkono unanyanyua unapiga kofi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wanawake mnapigwa mdomo.
Mm.
Kwa kama ndoa yako inasumbua, jiulize chanzo ni nini? Kwa kama ni haya haihitaji maombi.
Mm.
Na kuna wengine tu, kuna wanawake, yes.
Inahitaji tu hatua.
Kuna wanawake wengine ambao ni waombaji mpaka wamepita kiasi.
Mm. Yes.
Yaani wewe mwanaume amerudi, wewe uko tu ba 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 ba.
Mm.
Ewe Jehova. Kumbe muda huo mwanaume amerudi apikiwe chakula ale.
Mm. Mm.
Lakini wewe kwenye maombi muda wote, nipo kwenye huduma, kwenye maombi narudi saa 2 za usiku. Kwa hiyo pale wala sio shetani, kumbe umekosa kiasi.
Mm. Okay.
Kwamba natakiwa nirudi nyumbani saa ngapi?
Mm.
Wewe unakaa huko nyumbani kwenye kwaya, unaimba wewe, unaomba wewe, mnapiga pambio, unakosa kiasi, unasahau kwamba umeacha watoto nyumbani, umesahau umeacha mama mwanaume nyumbani, unasahau.
Ndio. Mm.
Inakuingiza kwenye shida. Kwa hiyo jifunze kuangalia chanzo ni nini. Na kama ni la kiroho, ndipo tunahitajika maombi. Na unapoona umepitia kwenye changamoto au kwenye matatizo fulani ambao unajaribu kutumia njia za kawaida, umejaribu njia hii imegoma, umejaribu njia hii, umetumia uzoefu wako umekataa, hamisha silaha, anza kutumia silaha za kiroho.
Mm. Okay.
Kwenye mapambano, kwenye changamoto, tunataka tutumie silaha zote za aina mbili. Tunatumia silaha za kimwili na silaha za kiroho.
Ndio.
Kwa hiyo unapoona umejaribu kutumia njia hii, kuna watu na magonjwa hapa, umeenda hospitali unashindwa hawauoni ugonjwa. Kila hospitali umeenda hawauoni ugonjwa. Umejaribu kutumia dawa fulani unajikuta huponi. Njoo kiroho, anza kutumia silaha za kiroho.
Mm. Za kiroho.
Lakini pia kwa nini una maumivu? Najaribu kukutafakarisha tu.
Mm.
Kwa nini una maumivu? Kuna watu wengine labda uliingia kwenye mahusiano ukaumizwa.
Mm. Sawa.
Kwa nini una maumivu?
Mm.
Inaweza kawa ulimwamini mtu kupita kiasi.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya self assessment unaweza kugundua labda nimepata hasara kwenye hii biashara kwa sababu nina changamoto kumwamini mtu kupita kiasi.
Mm.
Uliingia kwenye mahusiano na mtu ambaye si sahihi. Uliingia kwenye mahusiano na mtu ambaye si sahihi. Kwa hiyo ukishajua chanzo itakusaidia usirudi tena kwenye lile tatizo. Lakini kuna matatizo ambayo ni ya kurithi. Kuna matatizo ambayo ni ya kurithi. Kwa mfano, sasa utakapokuwa unashughulikia matatizo ya kurithi, hata kwenye maombi, unapokuwa unaomba, kuna namna ya kuombea matatizo ya kurithi na kuna namna ya kuombea na matatizo ambayo sio ya kurithi.
Mm.
Kwenye kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeon. Kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeon. Sasa unapoona kwenye hii scenario ni kipindi ambacho palikuwa pana njaa, kipindi cha Daudi. Daudi amekuwa mfalme. Kipindi cha ufalme wake kulikuwa kuna njaa miaka mitatu. Mwaka wa kwanza hakuna mvua, mwaka wa pili hakuna mvua, mwaka wa tatu hakuna mvua. Biblia inasema Daudi akaamua kutafuta uso wa Bwana. Kwa nini Daudi aliutafuta uso wa Bwana? Daudi alikuwa anautafuta uso wa Bwana, anataka kujua chanzo. Chanzo ni nini? Unapoona kuna tatizo unalo, umejaribu kulipambania, umelishughulikia, limegoma. Umetumia kila njia za kimwili, limegoma. Tafuta uso wa Bwana. Njia mojawapo ya kujua chanzo cha tatizo ni kutafuta uso wa Bwana. Sasa kwa namna ya hii tatizo lililotokea kwa Daudi, ilikuwa sio rahisi Daudi kujua chanzo ni nini. Ninaamini kama mfalme alikuwa amejaribu kutumia zile means za kawaida kama mfalme, labda amejaribu kutumia wataalamu, wamejaribu kuzuia watu wasikate miti ovyo, lakini bado mvua hazinyeshi. Wametumia kila njia kudili na hiyo tatizo la ukame, lakini ukame haujatoka. Daudi akashtuka kwamba hapa kutakuwa kuna kitu zaidi. Daudi alichokifanya, akautafuta uso wa Bwana. Unapita kwenye shida ambayo umepambana kutafuta chanzo, unashindwa kujua chanzo ni nini. Tafuta uso wa Mungu. Mungu akwambie ni nini. Mungu akutokee. Kuna familia moja walikuwa wanakufa kila wanapofika miaka 30. Alianza wa kwanza mkubwa akafa akiwa na miaka 30. Akafuata mwingine miaka 30. Kijana aliyekuwa anafuata alipokuwa na miaka 27 akatafuta uso wa Mungu kwamba hii shida ni nini.
Mm.
Kuna baadhi ya matatizo unayo ni complex kweli kweli, unashindwa kujua shida ni nini. Tafuta uso wa Mungu. Yule kijana akaanza kufunga, anaomba. Alipokuwa amefunga na kuomba, Mungu alimwambia muulize baba yako. Kwa yule kijana akaenda kwa baba yake akamuuliza. Baba yake akamwambia hivi, mwanangu, wewe ni mwanaume mwenzangu, ngoja nikwambie. Yule mzee akamwambia, nilipokuwa kijana nilikuwa na kaba watu ili nipate hela. Akasema kuna kijana mmoja niliwahi kumkaba na kibao. Yule kijana alikata roho huku akiongea ya maneno, mzee unaniua na kufa, lakini na wewe una watoto kama mimi, watakapofika umri kama wangu watakufa, wakiwa na miaka 30 na wenyewe watakuwa wanakufa. Kwa hiyo aliposema yule kijana vile akafa, baada ya hapo ndo ile shida ikaanza. Sasa huyu kijana kama asingejua chanzo ni nini, isingekuwa rahisi kuanza kushughulikia. Alipoutafuta uso wa Mungu kama Daudi, akajua chanzo na ikawa rahisi kwake kushughulikia. Kuna watu ambao mnapita kwenye umaskini kwenye familia, kila mkipambana unakuta kwenye familia yenu hakunaga mtu ambaye anavuka kumiliki milioni 5.
Ama kufaulu darasani.
Yes. Mnakuta mna standard fulani ya maisha inafanana. Shtuka.
Mm.
Sasa njia mojawapo ya kufanya, anza kutafuta uso wa Mungu kwamba chanzo ni nini. Kuna matatizo ambayo chanzo sio wewe wala sio baba yako wala sio babu yako, ila ni babu wa babu. Yaani aliyelikoroga alishakufaga, labda ni babu wa babu.
Mm.
Sasa fikiria wewe mtoto wa 2000, hiyo ngoma unaishughulikia vipi?
Ngumu.
Kuna kesi ni ngumu. Kuna mtu unanisikiliza hapa, kuna kesi mnao kwenye familia ni ngumu, unashindwa kujua chanzo ni nini.
Mm.
Tafuta uso wa Mungu. Kwa kuna watu ambao utakuta tatizo la kuolewa aliyesababisha hayupo. Unaweza ukajua chanzo. Kwa mfano nimesema kuna hii issue ya Daudi ni ya kurithi.
Mm.
Daudi alipotafuta uso wa Mungu, Mungu anamwambia ni kwa sababu ya Sauli na nyumba yake yenye damu.
Sahihi.
Yaani kabla hajawa Daudi, hajawa mfalme, aliyetoka alikuwa ni Sauli.
Mm. Okay.
Sasa Sauli alifanya mauaji, kuna watu aliwaua wa Gibeon. Akaingia Daudi kuwa mfalme, akakutana na tatizo. Kwa Daudi alirithi tatizo la Sauli. Sauli aliua watu, aliwaua wa Gibeon, akaleta shida na akaondoka kwenye ufalme. Aliyefuatia akawa ni Daudi. Daudi ameingia akarithi tatizo, akarithi matatizo yaliyosababishwa na nani? Na Sauli. Na hakujua chanzo ni nini, ndiposa akautafuta uso Wa Mungu.
Ya Mungu.
Anapotafuta uso wa Mungu ndipo Mungu anamwambia ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu. Mara nyingi sana matatizo ya kurithi yanasumbua kwenye kushughulikia. Na ndio maana sometimes daktari akiona ameshughulikia labda ni sukari, anaanza kuuliza maswali.
Mm.
Hivi kwenu kuna mtu mwenye shida kama hii?
Ni yes.
Utakaposema babu alikuwa na shida kama, anajua oh, hii ngoma ni ya kurithi.
Ya kurithi.
Na vitu vya kurithi ni juu ya uwezo wa madaktari.
Mm.
Atakachoweza kukufundisha, atakuelekeza namna kuishi na ugonjwa. Fanya hivi, fanya hivi, maana yake kusolve ameshindwa.
Mm.
Lakini kwenye mambo ya Mungu kuna namna ya kushughulikia matatizo ya kurithi. Kwa hiyo yawezekana kinachokusumbua, kinachosumbua familia yenu ni cha kurithi. Kwa kama ni cha kurithi, kuna namna ya kushughulikia matatizo ya kurithi. Kwa mfano, wewe unaona kabisa tatizo la kuzalia nyumbani. Mama yako alizalia nyumbani, dada yako alizalia nyumbani, na wewe umejikuta umeingia pale pale. Tatizo la kuolewa. Mama hakuolewa, bibi pia hakuolewa, bibi wa bibi hakuolewa. Tayari umeshajua kwamba hii kitu ni ya kurithi, sinayo tu mimi, kwenye familia yetu ipo. Na ukishajua hivyo tayari kwamba kwenye familia yetu ipo, itakusaidia kujua sasa ninashughulikia vipi, kwa sababu hichi kitu ni cha kurithi. Haleluya. Na maana sasa ukishajua ni cha kurithi, unajua matatizo ya kurithi yanashughulikiwa vipi. Ninaingia kwenye maombi, ninaombea kitu ni mambo ya kurithi, naombea vipi? Kwa sababu mambo ya kurithi, yale mapepo ambayo yameleta mambo ya kurithi yanakuwa yana uhalali. Ndio kuna yale, unajua kuna yale mapepo naambia toka kwa jina la Yesu, nakwambia sitoki kwa jina la Yesu.
Mm.
Toka kwa jina la Yesu, sitoki. Ukiliambia kwa nini? Nasema mama yake alifanya 1 2 3. Maana yake liko pale lina uhalali. That's why matatizo ya kurithi yanakuwa yanasumbua. Sasa kuna namna ya kushughulikia hizo kesi. Kujua unapita kama familia kwenye wakati mgumu, kwenye hali ngumu ya kiumaskini. Shida ni nini? Ndio maana wakati mwingine jifunze kukaa na wazee. Waulize wazee waliokutangulia. Baba, kwetu kuna 1 2 3, kuna nini? Tatizo ni nini? Kaa na baba yako muulize, kuna vitu anavyo. Kaa na babu yako muulize. Alafu kisha jua ni cha kurithi unafanyaje. Sasa ndio maana sasa fikiria Daudi amekaa mwaka wa kwanza alikuwa hajajua chanzo, alishindwa kutatua. Maana kuna minsi alizitumia hakutatua. Mwaka wa pili kuna minsi alizitumia hakutatua. Mwaka wa tatu alivyotafuta uso wa Mungu akajua chanzo ni nini. Alipojua chanzo ni nini, akajua cha kufanya sasa. Kwa mfano, unajua wana wa Israeli walipoenda nchi ya utumwa ilikuwa ni miaka 400, maana ni kizazi cha 4.
Mm.
Lakini walioanza kwenda pale Misri ni kizazi cha kwanza, walishakufa tayari. Wenyewe hawajui chanzo ni nini cha kuwepo pale. Na ndio maana kutoka Misri haikuwa kitu chepesi. Haikuwa chepesi. Ni mapigo 10 alipigwa ndio akatoka pale. Na ndio maana nakwambia kuna matatizo mengine ni ya kurithi, kwenye kuvuka hapo itakusumbua sana usipojua chanzo. Lazima ujue chanzo, na ukishajua chanzo utajua ni nini namna ya kutoka. Lakini jambo lingine namba 2, nini cha kufanya unapopita katika nyakati ngumu ili uweze kustahimili na kuvuka? Nini cha kufanya unapopita kwenye nyakati ngumu ili uweze kustahimili na kuvuka? Namba 1, jifunze kutumia mbinu ya kufikiri na kutafakari. Jifunze kutumia mbinu ya kufikiri na kutafakari. Kile kitabu cha Mhubiri ile sura ya 7 mstari wa 14. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 7 mstari wa 14 anasema, siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Siku ya kufanikiwa ufurahi, lakini siku ya mabaya ufikiri. Kwa tunapopita kwenye mabaya, moja ya mbinu ambayo inabidi uifanye kwa ajili ya kuvuka, tumia mbinu ya kufikiri na kutafakari. Kufikiri na kutafakari maana yake nini? Kufikiri na kutafakari ni kuwaza kwa kurudia rudia. Kwa nini una uwazi kwa kurudia rudia? Uwaze kwa kurudia rudia ili uweze kutafuta solution, ili uweze kutafuta majibu. Ndio maana kwenye ile Mhubiri 7:14 Anasema siku ya kufanikiwa ufurahi, lakini siku ya mabaya ufikiri. Kwa nini ufikiri? Ufikiri ili uweze kupata njia za kutumia kuyamaliza hayo mabaya. Ufikiri. Kwa nini ufikiri siku ya mabaya? Ufikiri ili uweze kupata solution. Biblia inasema Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na ya pili. Yaani Mungu ameambatanisha mtu apate mema apate na mabaya. Amefanya hiyo moja kwenda sambamba na ya pili ili mwanadamu asijue yatakayompata. Na Biblia inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, lakini ni utukufu wa mfalme kufichua jambo. Mungu ana tabia ya kuficha vitu. Kwa hiyo unaweza ukawa unapita kwenye tatizo usijue chanzo ni nini. Lakini moja ya kufichua ni utukufu wa mfalme kufichua jambo. Moja ya njia ya kufichua ni kutafakari. Unapofikiri na kutafakari, unakuwa unaingiza akili kazini. Kufikiri na kutafakari ni moja ya matumizi ya akili. That's why kuna baadhi ya mambo hayahitaji hata maombi. Kwa nini? Kwa sababu majibu ya hayo mambo Mungu ameshayaweka kwenye akili zako. Kwa maana yake ninapokuwa nafikiri nakuwa naingiza akili kazini. Na nitakapoingiza akili kazini napata majibu ya yale ambayo yananisumbua. Kwa kutumia mbinu ya kufikiri. Kufikiri ni nini? Kufikiri ni kuwaza kwa lengo la kupata ufumbuzi. Kufikiri ni kuwaza kwa lengo la kupata ufumbuzi.
Mtumishi wa Mungu, let us sum up kwa leo kwa sababu muda nao sio rafiki, dakika ya 46 hivi sasa. Kwa hiyo unaweza ukatuambia kwamba leo tunaishia wapi kwa ajili ya mwendelezo wa next week.
Zimebaki ngapi? Maana nimechelewa kuanza.
Tumeanza na dakika 14.
Nitakuwa nimalize na 50 nilicalculate pale.
Sawa, hakuna shida.
Okay. Kwa kufikiri ni kuwaza kwa lengo la kupata ufumbuzi au kupata solution.
Okay.
Kufikiri huleta ufunuo. Na ufunuo ni matokeo ya kufikiri na kutafakari. Kufikiri huleta ufunuo, na ufunuo ni matokeo ya kufikiri na kutafakari. Ufunuo ni nini? Ufunuo ni ufahamu mpya utakao kusaidia kutoka kwenye lile tatizo. Yaani ninapokuwa na tatizo sijui natokaje, Mungu ananipatia ufunuo, maana yake ananipatia ufahamu wa kunisaidia fanya 1 2 3. Kwa mfano kuna ule mfano wa wale wakoma 10, wakoma wanne, wale wakoma wanne walipokuwa na ukoma na wametengwa, wakajiuliza tukibaki hapa tutakufa, tukiwaendea Washami watatuua pia. Sasa wale watu walikuwa wanafikiri, walikuwa wanatafakari tufanye nini, tukibaki hapa watatuua, na tukiwaendea kule pia watatuua vile vile. Wakapata ufunuo, wakasema wacha tuwaendee hivyo hivyo. Sasa ule ndio ufunuo. Sasa ule ufunuo ulikuja baada ya kutafakari. Kwa ufunuo ni ufahamu mpya ni ufahamu mpya kukusaidia kutoka kwenye hilo tatizo. Ufunuo ni ufahamu. Ufunuo ni ufahamu. Ufunuo ni tunaposoma neno la Mungu tunataka tupate ufunuo. Tunaposema nimesoma neno la Mungu nikapata ufunuo, maana yake nimepata ufunuo, nimepata ufahamu wa kunisaidia kwenye maisha, wa kunisaidia kwenye tatizo. Labda na shida ya tatizo la kibiashara, nikasoma maandiko. Niliposoma maandiko nasema nimesoma maandiko Bwana, nimepata ufunuo. Maana yake nimepata ufahamu wa kunisaidia kutatua lile tatizo la uchumi. Kwa mfano, unakuwa unawaza, nifanyaje ili niweze kwenda shule? Muda wa ada kulipa umefika, alafu sina ada, nafanyaje? Unapozidi kutafakari, ghafla linakujia wazo. Lima mpunga. Lima mpunga, mashamba si unayo? Mashamba si yapo, mbegu si ipo, lima basi. Alafu utakapolima ni ule mpunga utakapovuna utapata ada kwenda kusomea. Maana lile wazo la kwenda kulima ndio ufunuo ulioupata. Na ule ufunuo umeupata baada ya kufanya nini? Ya kutafakari. Lakini ulikuwa una shida, una changamoto ya ada, ukatafakari. Ulipotafakari ukapata ufunuo. Labda una changamoto ya mtaji, napata wapi mtaji? Unaanza kutafakari, napata wapi mtaji? Unapotafakari ghafla wazo linakujia, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa ule ndio ufunuo. Sasa ufunuo unakuja kwa kutafakari. Kuna aina mbili za ufunuo. Kuna ufunuo unaokuja kama karama. Kwa mfano kwenye ile Wafalme wa Pili sura ya 4 Mstari wa kwanza na wa pili, kwenye ile Wafalme wa Pili unakutana na yule mama ambaye alikuwa ana madeni na amemwendea Elisha akimwomba Elisha amsaidie, maana watoto wake wanaenda kufanya kuwa watumwa. Alipoenda kwa Elisha, Elisha akampa ufunuo. Akamwambia una nini? Akasema nina chupa ya mafuta. Ndipo anamwambia chukua ile chupa mafuta, jaza vyombo vyako, kauze, kalipe yale madeni. Sasa ule ndio ufunuo. Kwa unapokuwa unapita kwenye nyakati ngumu, kwenye kipindi kigumu, unahitaji ufunuo. Na huo ufunuo utaupata kwa kutafakari. Kuna njia mbili za kupata ufunuo. Njia ya kwanza ni ule ufunuo ambao unafunuliwa tu hata hujatafakari. Sasa unaona hapa kwa Elisha, Elisha hakutafakari, alipewa lile neno, alipewa ufunuo na Roho Mtakatifu. Mwambie akachukue vyombo, achukue chupa mafuta, aanze kujaza. Ule ni ufunuo Mungu alimpatia Elisha, hakutafakari. Lakini kuna ufunuo ambao unakuja kwa kutafakari. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11, pale unakutana na habari za mwana mpotevu. Yule mwana mpotevu yule mwana mpotevu ameomba urithi kwa baba yake, akaenda nchi ya mbali, alafu akatumia zile fedha zote kwa anasa. Alipotumia zile fedha kwa anasa zikaisha. Biblia inasema akatamani kujishibisha kwa makombo. Biblia inasema akawaza moyoni mwake, maana yake akatafakari. Alipotafakari likamjia wazo, nitarudi kwa baba yangu, nitasema baba, nimetubu. Kwa unapokuwa kwenye nyakati ngumu, kwenye shida, ukatafakari, unapata wazo la kutoka kwenye hiyo shida. Mungu wangu akubariki. Kwa leo tunaishia hapa. Naona muda wangu umeisha sana, sitaweza kupokea simu, lakini kipindi kijacho tutapata nafasi ya kupokea simu. Unaweza kuwa unanisikiliza hapa hujampa Yesu maisha yako. Nifuatishe maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Yesu, uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamehe na kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Ikiwa umefuata sala hii, tayari umeshampa Yesu maisha yako, tayari umeshaokoka. Ninaomba unitafute kwenye namba za simu ambazo nitakutajia ili niweze kukuelekeza ya kufanya. Lakini pia nitatoa namba zangu za simu hapa. Unaweza kuwa una shida ambayo unahitaji tuombe pamoja. Nipigie ni katika namba za 0746 144 630, 0746 144 630. Lakini unaweza ukatumia hizo namba pia kusimama na sisi kwa sadaka yako ili vipindi hivi viendelee kuwa hewani. Lakini pia unaweza ukapata mafundisho yetu kwenye mitandao ya kijamii. Hata ya masomo ambayo tunaendelea nayo hapa Inland FM, utapata series zake kwenye YouTube channel yetu. Unaweza ukatupata YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa majina ya Montana Online kwenye mabano Agape Ministry. Montana Online kwenye mabano Agape Ministry. Asante na Mungu akubariki. Unaweza ukaniandikia meseji, alafu kesho asubuhi nitakupigia kwa ajili ya maombi. Mungu akubariki sana.
Mapito yangu Baba ni magumu sana, mambo mengi yaumiza moyo wangu, bila wewe siwezi, unitetee.